Alright, asante kwa kuendelea kutegea LuluDrive sasa hivi kwenye Patashika Mitandaoni, na ni kwamba landlord mmoja yeye ameamua kufanya mnada.
Mnada wa nini sasa?
Yeye ameamua kwamba anauza nguo za ndani za mpangaji ambaye alitoka bila taarifa na akaacha deni la 120,000.
Wa kiume huyo, yaani nguo zile za ndani, nguo fiche,
Huyu ni wa kiume. Nguo za ndani za mwanamume, nguo za ndani za mwanamume. Sasa pale sio designer kivile, za kawaida kawaida tu, lakini sasa kwa sababu zilikuwepo pale ndani, aliziacha pale ndani, akaona si bora tu niziuze, nitazifanyaje humo, acha ziuzwe, ziuzwe.
designer. Kawaida tu. Ehe.
Akazipata kama bel mbili hivi, bel mbili za nguo za ndani, akaamua kwamba anazifanyia mnada, na ni swala ambalo limekuwepo kwenye magazeti kwamba wamechapisha kule tangazo, yeyote yule ambaye anahitaji bel ya nguo za ndani basi awatafute wale.
Wewe wewe we. Sasa Ina maana hizi zilikuwa nguo za designer clothes. Ni designer hizo za ndani, hizo ni designer.
Sio designer, za kawaida tu bro.
Ni designer. Ya kawaida hizi pigwa mnada hivyo.
Mwanamume, by the way, unavaaje designer nguo za ndani? Nani ataona huko? Vaa tu ujistiri.
Wacha nikuambie siri moja kuvaa designer. Unakuwa na ujasiri wa kuanguka hata kama unaombewa kule mbele. Wewe unajua kwa nini wanaume wengi hawaanguki? Ni kwa sababu ya hiyo wanahofia.
Sababu ni nini? Wanahofia kitu gani?
Hata kufaint inakuwa ni ngumu.
Wanahofia nini? Eti wanahofia kwamba designer haitaonekana.
Vitu zimeraruka.
Eti zimeraruka ndio maana.
Hawataki kuanguka kanisani wakiombewa. Bure kabisa.